Kama hataki kuongea, inua mkono na useme rehema za Mungu.
Rehema za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anaandika kuhusu kijana mmoja, anawaandikia Wafilipi habari za kijana mmoja ambaye anamuita Epaphroditus. Anasema nataka nimtume yule kijana ambaye anaitwa Epaphroditus kwenyu, yule mnayemjua vizuri, yule mtendakazi wangu, yule ambaye mumekuwa mkimtuma kwangu, anawaletea jumbe zangu. Nataka nimtume tena aje ili mkaweze kumuona. Maandiko inasema Paulo akawaambia Wafilipi, huyu kijana alikuwa mgonjwa na kweli anatamani sana ili arudi mkamuone. Akawaambia Wafilipi, mulisikia alikuwa mgonjwa na karibu afe. The Bible says Epaphroditus was sick and he nearly died. And Paul says to them that upon God's mercy, Bwana akamhurumia Epaphroditus, na rehema zilipomfikia ugonjwa ukaondoka. Maandiko inasema ugonjwa uliokuwa umempata Epafrodito, maandiko inasema rehema zilipoingia huu ugonjwa ukaondoka. Nimekuletea hizo habari, habari za rehema za Mungu zikiingia kwa maisha yako, kile kimekugandamiza kinaondoka mara moja. Inua mkono, sema haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Maandiko inasema Epafrodito alikuwa amegonjeka, Paulo akamwombea. Naona Paulo akitumia mbinu zote zile watu wanatumia siku hizi, akampa anointed kitambaa, kitambaa akikumponya, akamweka mafuta anointing oil, anointing oil haikumponya, akamwekea anointed water, anointed water haikumponya, akampiga makofi ama vile alimfanya chochote, akamwekelea mikono, hiyo mikono haikumponya. He was a man of God. Paulo ni yule ambaye hiyo wakati Mungu alikuwa anawatumia, hata kivuli kilikuwa kinaponya watu, vitambaa vinaponya watu, lakini hii yote haikufanya kazi. Maandiko inasema Paulo akaingiwa na huzuni because of one of his workers ambaye alikuwa mgonjwa sana. I want you to give me a few minutes and I'll be done with you tonight. But before I go, I need to tell somebody tonight, rehema za Mungu zikiingia, rehema za Mungu zikibisha hodi katika afya yako, afya yako lazima inyooke. Rehema za Mungu zikibisha hodi katika ndoa yako, ndoa yako lazima isimame. Rehema za Mungu zikibisha, ulikuwa ni mlevi sana, Bwana anabadilisha, unakuwa a child of God. Nimewaletea rehema za Mungu. Inua mikono, sema rehema.
Rehema.
Sword.
The mercy of God.
Hallelujah.
Amen.
Rehema zikaingia, zikiingia kwa maisha yako. You had a disorganized life. Ulikuwa mtu asiye na mbele wala nyuma. Rehema za Mungu zikiingia, maisha yako inabadilika. I have good news to somebody tonight. Every young man listening to me, I want to pray the mercy of God will locate your life. The mercy of God will locate your children. The mercy of God will locate your ministry. You are a pastor and you are struggling. Rehema zikiingia, huduma inanyooka. Inua mkono useme haleluya.
Hallelujah.
Hebu mpe Yesu makofi mazuri. Sema rehema. Sema rehema.
Rehema.
Sema rehema.
Rehema.
Wale mlio hapa, kuna mama mmoja yule pale Mgongo wake ulikuwa umetishtuka, akawa hawezi kutembea, akaenda kwa wheelchair. Rehema za Mungu zilipoingia, anatembea, anaacha kila kitu. Kila alikuwa amefungwa hapa kwenye kiuno ili akatembea. Sijui kwa nini Mungu mpa wakati wa ushuhuda. Hiyo ikatendeka, akapona. I came to tell somebody tonight, ndio yule pale, muangalie mgongo uliovunjika, saa hii anatembea because of the mercy of God. Lift your hand and say the mercy of God.
The mercy of God.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi wanataka rehema za Mungu jioni ya leo? Sijakuletea mahubiri kama yale mengine, sijakuletea injili kama ile ingine. Ile nimekuletea ni ile ilimfanya Yesu aende kwenye msalaba, akatolewa kwa msalaba, akaenda kwenye kaburi, na siku ya tatu akafufuka. That is the gospel I bring to you today. Sijakuletea vitambaa, sijakuletea maji, sijakuletea mafuta, sijakuletea wala nyota. Ukipata rehema za Mungu, hiyo nyota itajirejesha yenyewe. Simpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Slap your neighbor at the back, mwambie ukipata rehema za Mungu.
Ukipata rehema za Mungu,
Ni wangwana watatu, simuongeleshane hata kama mnapita kwa kofia na hao wawili. Ongeleshaneni tu. Mwambie rehema ikiingia, maisha inabadilika, nyota inarudi.
rehema ikiingia, maisha ina nyota.
Simpe Yesu makofi mazuri jamani.
Hallelujah.
Leo sitaki nikuweke sana. Nimekuletea rehema msichana, kijana, nimekuletea rehema. Hakuna mtu alikuwa anavuta bangi kama mimi. Nilikuwa navuta, nafikiri moshi ilikuwa inatokea kwenye masikio pia. But when the mercy of God located me, my life took a turn around. That is what I brought to you tonight.
Amen.
Rehema zikiingia, my friend, aya bashata, rehema zikiingia, maisha inabadilika, ndoa zinasimama.
Amen. Amen.
Umechumbiwa mpaka ukakuwa mchumba wa kuchumbiwa. Leo unaenda kuwa mtu atakayetulia kwa ndoa. Inua mikono, sema rehema.
Rehema.
Sema Bwana Yesu, naomba rehema.
Bwana Yesu, naomba rehema.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Kuna rehema zinaachiliwa leo hapa.
Oh yes.
Naishi kwa moyo wangu. Kwa nini Bwana hakuniruhusu niende pale Chepkoilel? Akaniambia njoo hapa. Hata sikuwa napajua, nikaingia hapa. Rehema zikiingia, wazee na wamama waliopotelea kwa pombe wataanza kuingia nyumbani saa 1.
Oh yes.
Inua mkono, sema rehema.
Rehema.
Neema ya Mungu iko hapa to change lives, to change destinies.
Oh yes.
Nimeona Mungu akitenda. Kuja msichana, ni wa neema. Yesu ni wa neema kubwa sana. Yesu ni wa neema. Listen to this testimony. Jana huyu hata simjui, alikuwa anapita Thursday, huwa niko na deliverance service. Alikuwa anapita kanisani hapo jana, vile unapita pita tu na kamulika mwizi, vile unapita pita tu na hiyo simu ni ya M-Kopa. I wish ungesimama kidogo usikie habari za Yesu. Kuna jamaa hapo anauza M-Kopa. Asante. Wewe saidia Wakenya wasiojiweza. Akasikia nikiomba tu, halali ni pombe ni wanaume. Msikize mwenyewe habari zako.
Nzuri.
Umejuaje hapa kanisani kwetu?
Kanisani kwenu sikuwa nimejua, nilikuwa najua kitambo, but ikapotea kidogo.
Hii kanisa ilibebwa na mafuriko. Ilikuwako huko Eldoret na mtu mwingine huko na ikabebwa na mafuriko. Sasa nimeileta kwa fujo.
Sa jana nimekuwa na stress kuanzia tu January, nimekuwa na ma stress.
Wewe ni mteso na ulikuwa unateseka.
Ndio, ndio.
Mteso anateseka.
Tangu nifutwe kazi nimehangaika sana. Ndio, nilikuwa nafanya referral nikafutwa kazi.
Kwa sababu gani? Ulevi.
Ulevi.
Ulikuwa unalewa sana.
Ndio.
Sasa jana what happened?
Jana mimi nimetoka kwa nyumba. Sijakula kitu tangu juzi. Mpaka jana nikaenda kwa baa ingine hapo hivyo inaitwa Mrenju.
Yes. Mure?
Mrenju.
Mrenjo.
Ndio.
Kwa bar.
Eh.
Twende.
Kuna best yangu anafanya hapo hivyo anaitwa Karo. Nikaenda nikamulilia mashida zangu akanibaia lunch. Sasa mimi kurudi hivi sijaipita kwa hizo corridors. Mimi huzunguka tu hivi main road.
Yes.
Hiyo jana mimi nikashtukia tu nimepita kwa makorido kwa makorido.
Corridor, corridor.
Nikashtukia niko hapo hivyo nini? Transmattress. Transmattress.
Yes.
Kuangalia hivi juu imeandikwa neno evangelism. Na mnaomba. Nikakumbuka neno ya kitambo.
Ukakumbuka neno ya kitambo.
Nilikuja mbio kwanza, hata sijui kama uliniona vile niliingia, nilikuwa confused kabisa.
Uliingia mbio, niliona. Yes.
Kwanza
Sasa tangu nikuombee, nilipo, what is the difference?
nimelala vizuri sana, niko na amani.
Yes. Una amani ya Yesu.
Yes. Yaani nasikia maisha yangu imebadilika tena, nimeanza kuwa kama ule wa kitambo.
Ule wa kitambo aliyemjua Mungu.
Ndio, ndio.
Kuna baa iko hapa nyuma nimeona. Unataka kwenda kunywa, nikununulie moja.
Huo hata sitamani.
Utamani.
Sasa iko
Mpe Yesu makofi jameni. Rehema zikiingia, tamaa ya pombe inaondoka.
Amen.
Tusiongee kuhusu wanaume. Waswahili husema usione wembamba wa reli, gari la moshi hupita pale. Usikaone kadogo, kalinipea story jana. Sitaki kuisema. Simama kwa miguu yako usonge hapa, nataka tuombe pamoja. Rehema zishuke leo. God bless you as you do that. Kila mmoja, hata kama wewe ni Muislamu, hata kama wewe ni mchawi, njoo. Come we pray together. I don't care the dini. Sijakuletea dini mimi, dini wachana na.